Kuna wakati mmoja Mungu alimtokea Abrahamu na akamwambia Abrahamu ya kwamba Eliezer of Damascus hakuna wakati atakurithi, bali nitakupatia kijana aliye wako ndiye atakaye kurithi. Nitakupatia kijana pamoja na mke wako Sara, huyo kijana ndiye atakaye kurithi. Lakini kwa sababu Abraham walikuwa wamekaa miaka mingi sana wakiwa na Sara, akaona ni kana kwamba lile jambo halitatimia, na akaweka shaka kwa lile jambo. Mungu akamtokea tena mara ya pili, akamwambia Abrahamu, mimi ninasema nitakupatia kijana, alafu your descendants watakuwa wengi sana, hawatahesabika. Lakini Abraham akauliza, itakuwaje? Mimi nitajuaje hili jambo litatimia? Kwa sababu bado alikuwa ameweka na ametilia shaka. Lakini neno la Bwana inasema Mungu akamwambia Abrahamu, toka nje. Ilikuwa ni wakati wa usiku. Abrahamu wakati alitoka nje akaambiwa, inua macho yako uangalie kule mbinguni. Na wakati aliangalia akaulizwa, unaona nini? Akasema, ninaona nyota zikiwa nyingi sana. Akaambiwa, hesabu moja kwa moja, unipatie hesabu yake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Abraham aliangalia akasema ya kwamba it is not possible for me to count all the stars. Akaelezwa hivyo zilivyo nyingi, that is the way your descendants watakuwa. Your descendants will be so numerous, they will be uncountable. Hawatakuweza, mtu yeyote hataweza kuwa hesabu ama kuwa hesabu moja moja. Na kwa hivyo akawa na nguvu za kutosha na akaamini ya kwamba, and from there, that is why the Bible says, and Abraham never wavered concerning the promises of God, and more especially concerning the promise of God ya kwamba atampatia kijana Isaka.